Shemeji, tumeumia sana kama watu wenye ulemavu. Tulipopata taarifa hizi, mimi na utamaduni wa kusikiliza kipindi cha magazeti cha EFM, Maulidi Kitenge akitangaza, iliniumiza na ilinistua. Pia nilipoongea na wenzangu waliniuliza, mwenyekiti, tunakimbilia wapi? Nilihangaika kukutafuta kwenye simu, nadhani ulikuwa shahidi. Tunakaaje? Tulishazoea maandamano, tumeondoka kwenye maandamano, kweli tutabaki katika hali hii? Niliumiza kichwa sana. Ulituweka katika hali ya mazungumzo ambayo ndio ulikuwa utamaduni wenye busara. Dar es Salaam walemavu asilimia kubwa katika haki zetu ilikuwa lazima tujazane pale ofisini kwako. Umekuwa shahidi na Mungu atakuwa shahidi katika hili. Ndani ya kipindi kifupi maandamano yameondoka, vicheko vimetawala. Ingaje nimefarijiwa kuwa anayekuja alikuwepo hapa, lakini nakumbuka nilikwambia Ludigija ni Ludigija. Tumeondokewa na Ludigija, atakayekuja si Ludigija. Atajitahidi kufanya kama Ludigija, sidhani kama atafikia. Tunamuomba Mungu afikie ili asitupeleke kule, lakini tunaomba kama mlango ulivyouacha wazi, na namuomba Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, tuzidi kuchota hekima zako, usituchoke. Jamani, mimi niwaambieni, mpaka kuniita shemeji huyu bwana mimi namsumbua hata saa 6 za usiku. Saa yote nikiamka nampigia simu. Hajawahi kuniambia Malecha unanikera saa hizi nimelala na dada yako. Hajawahi. Muda wote anapokea, ananisikiliza upuuzi wangu, ananipa busara, naondoka pale nacheka. Nadhani mtakumbuka, mwanangu Stella utakumbuka siku nimekwenda nagombana na mkuu wa mkoa. Nakumbuka siku ile. Lakini hamwezi mkaamini ni mkuu wa aina gani anayetoka ofisini kwa miguu kuja kutembea pale.
Na sehemu ya masikitiko, lakini nina sehemu ya furaha. Na sehemu ya furaha kwamba leo tunamwaga mkuu wa wilaya ikiwa anaziboresha akili zetu. Ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana. Wallahi tunatamani Mwenyezi Mungu akikuweka hai na kama umri wako ni mrefu, siku basi tunarudishwa Kariakoo, uombe ruhusa kama kuna uombaji wa ruhusa, tushuhudie tukirudi Kariakoo. Sasa mimi leo nina furaha zaidi. Na furaha sana, na mimi zawadi yangu nitampa mama yangu hapo atakuletea. Na sina zawadi kubwa ila nitawafikishia na wenzangu. Mimi nitakupa kitabu kinachoitwa Nahjul Balagha. Hichi kitabu kina kauli za Imamu Ali, zina misemo, zina hutuba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu huyu bwana mkubwa. Amesema hivi, mimi ni mji wa kielimu na Ali ndio mlango. Kwa hiyo natamani nitaka kuja nacho, lakini sikujua utaratibu ukoje, lakini nitakibeba kile kitabu, nitampelekea mama yangu na
Sana jambo hili la mafunzo, lakini pia na sisi viongozi wa Machinga Complex lilikuwa liko kwenye mkakati mkuu katika ile mikakati ambayo tulikuwa tunatakiwa kutekeleza. Baada ya kuona kwamba umeteuliwa kwenda mahali pengine, tulifadhaika, tukachanganyikiwa, tukafikiri tufanye nini. Kwa kweli tuligubikwa na simanzi, lakini tukasema katika mikakati ile basi tumalizie hata kamkakati haka, aondoke na kamkakati kale ka utekelezaji ka kumbukumbu. Ametekeleza mengi mno, ametufundisha mengi mno. Mheshimiwa Ludigija ni zaidi ya kiongozi, ni mlezi, ni mshauri. Yaani mimi huwa namuogopa. Kuna wakati siku moja aliwahi kuniuliza, mbona unaongea taratibu sana? Yaani kuna wakati nilikuwa namuogopa hata kumpigia simu, si kama note hicho kitu. Yaani nilikuwa nashindwa niongeeje na mzee Ludigija.
Maana yake alikuwa anarudi chini. Unajua yule kiongozi ambaye anarudi chini kabisa, wakati unaogopa kumfikia, yeye anataka kukufikia kwa lazima. Nakumbuka wakati tumechanganyikiwa kabisa, tumeshapewa ile mikakati, mkuu wa mkoa ameshakuja kutoa ile mikakati. Alirudi bado yeye pamoja na kiongozi katibu tarafa pamoja na katibu tawala mama yangu, walirudi pale, tukakaa nao tena kwenye viti kama hivi na wafanyabiashara, ile mikakati meneja umefikia wapi? Hebu njoo. Yaani pale alikuwa ananiingizia kitu ambacho yeye hawezi kujua, kwamba kumbe tunatakiwa sio tukiambiwa maelekezo tuyaachie pale. Kumbe kuna watu wana make follow kuona yale mambo yametekelezwa. Kwa kweli kile kitu ajue kabisa hivi nilivyo anavyoniona ni yeye kanipika. Kwa ilikuwa ni ugomvi kabisa kati ya serikali na wafanyabiashara. Lakini kilichofanyika wakati wa uongozi wao huu, mimi sikuwahi kukitegemea. Kwanza niliogopa sana, lakini baadaye nikakishangaa mno. Tulifanya kwa amani, kwa siasa, kwa utaratibu, kwa upendo. Yaani watu wanamkimbilia wanapomwona mkuu, sasa twende wapi? Lakini zamani ilikuwa tukiona tunapigwa mawe. Mfanya biashara hataki kusikia. Lakini sio kilichofikia sasa. Kwa hiyo hicho tutaendelea kumshukuru, lakini pia tutaendelea kumkumbuka sana. Lakini pia nataka nimwambie kuna zawadi chache ambazo wafanyabiashara walisema watakupa, lakini walinidokeza kwamba wanataka wakupe skrini hii kwa sababu wanajua ni mpenzi wa mpira. Utatazama. Lakini waliniambia kwamba wanasema hivyo ulivyo ni kwa sababu pia ya familia bora. Wanaamini kwamba raha ya nyumbani kwako, watoto pamoja na familia yako na mama wanakufanya uwe ulivyo. Kwa hiyo akasema kitu ambacho wataweza kushare furaha pamoja na wewe ni kuona pia wakati mwingine mama anaangalia series zake, lakini na watoto wanaangalia katuni zao na mafundisho mengine. Lakini pia wakaenda ndani zaidi, wakasema mkuu anapenda kuangalia maendeleo ya Machinga Complex. Wanataka wakuahidi kupitia skrini hii kwamba utaendelea kuona Machinga Complex ikikua. Hicho ndicho alichonidokeza kidogo, lakini pia nafikiri mwenyekiti wa wafanyabiashara ataweza kusema zaidi pia, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa kamati hii ya zawadi. Lakini zawadi hii mbele yako imetolewa na wafanyabiashara wote ambao umeona hapa mbele yako leo. Jana tumewaambia juzi usiku ghafla, lakini wameweza kuchanga changa. Jana wakaniambia wana kidogo hicho walichonacho. Leo mpaka asubuhi saa 12 wananiambia bado tuna kidogo hiki, lakini tunataka mpaka tutimize lengo letu. Yaani mpaka wamekuja kuleta, yaani wameingiza na wewe ndio unaingiza. Kwa hiyo
Hayo mambo ya World Cup hayo. Hizo ni timu ambazo zimetumika kombe la dunia.
Nikiwauliza nini mnafikiri tunaweza tukafanya ili tuweze kumove, nyinyi kwa kiasi kikubwa ndio mlikuwa washauri wakubwa. Mimi nilichokuwa nikifanya ni kutekeleza yale ambayo tulikuwa tunakubaliana. Na mimi niseme kama nilivyotangulia kusema, huwa napenda sana mimi kwamba kitu kikianza kifike mwisho. Yaani huwa nachukizwa na kitu kizuri mnakipanga alafu kinafikia mahali hakikamiliki. Lakini kwenu nyinyi pamoja na manager, nyinyi wafanyabiashara, hakuna jambo tulilolipanga tukasema kwamba tumeshindwa kulitekeleza. Zaidi ni kama nilivyosema, yale ambayo tulikuwa tumejiwekea, kwa sababu tulikuwa na mambo ya muda mfupi, ya muda wa kati na muda mrefu. Yale ya muda mrefu ambayo hatujafikia mpaka mwisho, ninaamini kwa sababu na wenzangu na nyinyi bado mpo na viongozi wengine, ninaamini tutayakamilisha. Na mimi kama mlivyosema, kwa zawadi hii nitaendelea kwa kweli kuwafuatilia, sababu naona vitu vya kisasa kabisa. Nitawatafuta hata kwenye YouTube, Facebook kupitia Skrini hii ili nijue nini kinaendelea Machinga Complex.
Asante.
Lakini kwa dhati ya moyo wangu sina maneno mazuri ya kuambia zaidi ya kusema asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuendelee na mahusiano haya ili tuweze kuijenga nchi yetu na kujenga uchumi wetu kwa pamoja. Mungu.